Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wachezaji wa Young Dar es Salaam Africans wamegomea mazoezi wakidai mishahara yao. Hii imebainishwa na imewekwa bayana. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na undani wa taarifa hii, lakini pia dodoso ambazo tayari tumezipata na kuweza kukusanyia kwa kina. Hii ndio sehemu sahihi. Kisha una subscribe hadi hapo unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King the Next MVP. Bado tuko kazini twenzetu. Wachezaji wa Young Dar es Salaam Africans wamegomea kufanya mazoezi leo asubuhi kwenye uwanja wa Chuo cha Maafisa wa Jeshi la Polisi Kurasini mjini Dar es Salaam, wakishinikiza walipwe malimbikizo ya mishahara yao pamoja na fedha za usajili. Tukio hilo limetokea asubuhi ya leo uwanja wa Chuo cha Maafisa wa Jeshi la Polisi Kurasini jijini Dar es Salaam wakati walipokutana kwa ajili ya mazoezi ya asubuhi. Wachezaji wote walifika mazoezini mapema saa 2:30 za asubuhi ya leo, lakini wakaagizwa na manahodha wao Ibrahim Ajib, Juma Abdul waende kumwambia kocha Mwinyi Zahera hawatafanya mazoezi kwa sababu viongozi wamepuuza kuhusiana na mishahara yao na wao wenyewe wataishije, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikihojiwa. Lakini moja kati ya taarifa hizi zimekaa kwenye mrengo huo ni pamoja na kile ambacho kinatajwa kwamba wachezaji hawa Young Dar es Salaam Africans wamechukua jukumu hilo baada ya malimbikizo ya mshahara muda mrefu, huku wakiona kwamba kumekuwa na kuchangishana hapa na pale kwa timu huku Dodoma na kwingine mbalimbali ambako wamekuwa wakifanya uchangishaji huo wa wanachama, lakini pia viongozi mbalimbali wakitoa hela lakini haziwafikii. Karibu sana kuendelea kuifuatilia Dream Online TV kuweza kufahamu taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Na mimi nataka kufahamu pia kuhusiana na taarifa hii imepatikana patikana, imekuwaje mpaka ikakufikia. Kurasa zote bado tunazo kupitia Dream Online TV. Chanzo cha ndani kutoka Young Dar es Salaam Africans imetueleza kuhusiana na taarifa hii kwa kina. Wamechukua uamuzi huo wakitaka kulipwa malimbikizo ya mishahara ya miezi mitatu na bonasi zao ambazo waliahidiwa endapo wangeshinda michezo kadhaa. Yanga inajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tarehe 29 siku ya Jumatatu, ambako endapo Young Dar es Salaam Africans ataingia katika mchezo huu na tension kama hii ambayo inaonekana kwa sasa, ikiwa ni pamoja na wachezaji kuanza kugomea mapema kiasi hichi, manake wanaelekea katika hali ngumu ya kupoteza ubingwa, akiwa wanapoteza ule utimamu na uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo kutokana na kukosekana kwa muunganiko kati ya club ya Young Dar es Salaam Africans pamoja na uongozi, ambako kinachodaiwa kwa sasa ni hawajalipwa stahiki zao ama kile ambacho wanastahili kunako klabu hiyo. Mpaka sasa hakuna mchezaji yeyote, na kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao kwa sasa wanachezea klabu hiyo wakiwa wametokea katika nchi mbalimbali, si wazawa, lakini leo wameamua kuweka mgomo unaitwa mgomo baridi, ambako wameacha kujitokeza katika mazoezi asubuhi na mengine mengi. Lakini Mwinyi Zahera naye amesema kwamba ambaye hatojitokeza katika mazoezi hatopata nafasi ya kucheza katika mchezo unaofuata. Kuna mchezo unaofuata dhidi ya Liverpool ambako huo ni wa nusu finali ya Azam Federation Cup, lakini baada ya hapo pia utafuata mchezo wa Ligi Kuu Vodacom, Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya hapo utakuwa anacheza na Azam, wanalambalamba hawa kutokea kule Chamazi. Lakini yote kwa yote ni miongoni mwa yale pia ambayo ameendelea kujitokeza na kufahamisha pia kupitia Dream Online TV. Karibu sana uweze kusubscribe wakati mwingine tena kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umefanya hivyo basi uko sehemu salama ya kupokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, the next MVP.